Kocha, dakika 90 zimetamatika, unapoteza mchezo wa kwanza ukiwa kwenye uwanja wako wa nyumbani.
Naam.
Dakika 90 zilikuwa za namna gani kwako?
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pili nitapongeza vijana timu zote mbili. Mwanzo zaidi nitawapatia vijana wangu pongezi, manake wameonesha ubabe. Though tumepoteza mchezo, lakini kitu cha muhimu nilikuwa najaribu kuangalia ni timu yangu inacheza vipi. Kipindi cha kwanza tumeanza na mfumo wa 1-4-4-2. Tumeconcede goli mbili ambao unaweza sema za kizembe. Unaona, goli ya kwanza kona na ilikuwa foul nafikiri, mpira uliotengwa, then unakuja vijana wangu wanafanya marking instead ya kuziba hizo spaces ambao wametumia goli lao la kwanza. Goli la pili anasema pia ni uzembe, manake mpira unatoka almost mita karibu 70 unakuja vijana wangu hawajafika. So naweza sema kuwa napongeza Simba ni maanake wametumia hizo chances zao vizuri. Though second half vijana wangu nasema kuwa baada ya red card ile nimewambia kidogo tusukume tucheze mpira wetu ule sasa ule wa Pamba, na wamefanya vizuri kuweza kusukuma na mpaka tukazawadiwa. Nafikiri tumepata penalty hiyo, na nafikiri ilikuwa zaidi na kupata nyingine, lakini referee tumwachie kazi yake. Kitu nitasema kuwa Simba block yao wameblock vizuri, wamezawadiwa, I mean wamepata pointi 3.
Ni wapi ambapo wachezaji wameshindwa kufuata maelekezo yako kwenye kipindi baada ya kipindi cha kwanza?
Kipindi cha kwanza nafikiri ilikuwa pia ni nafikiri ni mfumo, maanake ikijaribu kuangalia vijana wangu always huwa najaribu. Mechi ya kwanza tumecheza na Dodoma Jiji, niliangalia fitness level ya wachezaji wengine, ambapo mchezaji mmoja amefanya mazoezi siku mbili amecheza mechi ile. So niliona kuwa kuna udhaifu kidogo kwa wachezaji, some of the players pata wamekaa sana bila kufanya mazoezi na timu, na ukiangalia leseni pia zilikuwa zipo za wachezaji wengine. So napongeza sana mwanzo, tapongeza sana viongozi wangu wamenisaidia, kazi imekuwa kidogo rahisi kwa leo, though sio I mean lenses zote zimetoka, zile zimetoka, nasema wamefanya vizuri zaidi kuweza kuona wachezaji wengine pia uwezo wao. Next match tunajua ni mechi ngumu bado tunakwenda, so tutajaribu kupambana na kuweza kuona tunatoka na pointi 3 pia ugenini.